Omba usifate video bure, anza kujiabonner, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, partage video itasaidia mtu. Mapambano makali bado inaendelea Sud Kivu, MCD Pine Kimekeu Kalehe, mapambano iliwaka moto ile dimanche, lundi vita ililamukia, lakini bazalendo kufatana na information inatoka kule baliréussir kupigana na ba M23 na bakaneutraliser 11 soldat ya M23 bako nayo mu mikono mpaka sasa. Unajua ile dimanche ilikuwa vita ya nguvu sana, wakati M23 ilienda attaquer bazalendo ya MCD Pine Kimekeu kule Kalehe, na bazalendo balijikaza wakapigana dimanche ti lundi balishika ba 11 soldat ya M23. Mpaka sasa hivi niko nakwambia bado banashikiliwa na bazalendo wa MCD Pine. Après victoire ya batu ya Daudi Liberatere na Simba Wankutu, donc Generale Simba Wankutu na Daudi Liberatere, Bulonge iko mu groupement ya Mulamba. Rumeur ilianza kutembea kama oh, njo vile bazalendo walipigwa tena bakatoka, sababu après M23 kukimbia mwa ile mungini balianza kubombarder grave, lakini sasa ile rumeur ilikuwa bongo. Mpaka sasa hivi bazalendo bako Bulonge na ile malocalités ya pembeni yote nyeko pale, na tumebaona bako nafanya patrouille mwa ile mingine yote. Donc ile habari ilikuwa natembea kama bazalendo balishatoka tena Bulonge ni bongo. Bazalendo ya Daudi Liberatere na Simba Wankutu General bako pale mpaka sasa, na bonjo biko nafanya patrouille mwa ile malocalités yote. Na mu territoire ya Lubero batu ya société civile na bananchi bana déplorer, donc bako nalalamikia communauté internationale na gouvernement ya Congo juu ya renforcement ya basoda ya M23. Colonne ya basoda imeonekana, mwananchi mmoja alifilmer basoda ba mingi sana biko naenda kurenforcer maposition yabo ya kule Mulubero. Njo batu banalalamika sana, batu banasema banduku, si hatutaki vita, mbone gouvernement iko na nyamaza kimya na hawa batu biko na zili kurenforcer. Donc ligne ya kabambi sana ya murefu sana ya basoda bameonekana ku video moya bako naenda kurenforcer maposition zabo kule na kutayarisha vita. Unaya bo wakati banaenda ku renforcer, bana renforcer aka mara moya na banaanza vita, bana attaquer direct. Sasa njo population iko nalalamika gouvernement ya Kongo kama itasikia, sababu ngambo ya kule kuko partie yenye M23 iko na partie ingine ni gouvernement ya Kongo njo iko. Sasa njo biko nalalamikia gouvernement ya Kongo, basoda ya FARDC baangalie, sababu ile yenye biko nafanya pale déjà njo mwanzo wa vita, njo information yenye natoka Lubero. Na bilan ya ile attaque yenyewe ADF Nalu aliifanya Oicha imekuwa yulu, donc inapanda, sababu batu balikuwa biko nasema oh, kuna kufa batu kama ine tano, lakini sasa nombre ya batu benye bamekufa inafika déjà ku neuf, donc inawezekana tutaweza kusikia bilan ingine inaongezeka, manake balilunguza manyumba za mingi. Mwa ile manyumba za mingi inawezekana mulikufa batu, sababu video iko naonesha batu ba mingi sana balilungula. Inawezekana bengine balilungula bakamalizika juu bengine benye tuko naona ku video ni donc banaonesha tu trace ya mutu imekuwa tu majifu, mais trace ya mutu, mifupa, kichwa ilishalungula. Lakini sasa inawezekana batu bengine bamelungula na bamemalizika. Unaya kwenye nyumba itamalizikia mutu, situizi manyumba za mbao ni grave, donc mutu hawezi kurésister, itakuwa bengine bamemalizika kabisa. Walikale mambo inapima kutulia kidogo après le vita ya dimanche na lundi. Unajua kama ba M23 balienda kurenforcer maeneo ya kule, après tu kurenforcer maposition zabo bakenda kuattaquer direct bazalendo, lakini bazalendo balifanikiwa kubapika na kubakimbiza ti na kubarudisha Kibati kwenye balitokeaka. Lakini sasa lundi kulionekana renforcement mupya yenyewe ba M23 balitosha tena batu mingi Kibati na kubabeba kule na baliattaquer tena, lakini tena bazalendo wameréussir tena kuba attaquer, baliprécipiter nabo kukimbia bakarudia Kibati, sababu Kibati njo kwenye quartier général yabo iko kwa sasa. Njo biko nafanya banaenda kuattaquer bitu bikiwaka moto, bikishindikana banarudia mbio mpaka Kibati kwenyewe biko natosha renfort yabo.
Unajua après kuleta renfort ya mingi yenye bali renforcer, balienda kukutana mu patrouille. Wakati bazalendo wako nafanya patrouille, njo bakakutana sasa na ba M23, njo balisakatana masasi pale. Maana yake unasikia opesi mbwa mkuu wa boy, masasi bombe zililalamika mpaka bakakosa kama batenda wapi. Unajua hii masasi ya kukutana munjia, hamuko na jiatendre tu pa briske, masasi inaanza ile inakuwaka grave. Njo banaume bakaona asema hata bakaprécipiter mbio ku quartier général hapo kule njo Kibati, na kule Kibati njo kwenyewe nani renfort ya mingi iko natoka. Sawa biko nafanya bakipata renfort Kibati, banaenda kupiganisha pale Kaliki. Kaliki nawaza ngambo ya ni mu territoire ya Walikale huko. Mu territoire ya Walikale njo kwenye hii vita iko na. Donc bakipata renfort banaenda banapigana, binashindikana banarudia mbio Kibati. Bakipata renfort ingine kidogo banaenda banapigana, bikishindikana banarudia tena Kibati. Njo kisi biko nafanya. Donc hii vitu vinatia population mu débandade, maana yake ba population banakosa baende wapi. Balisha bakataza basiende mumalie tuse mu mamarché yenye ko public. Hii ni kweli balisha bakataza paske bananchi benye balikuwa mu mitingi kule biko na bisema na banabirépéter, lakini niko na shangala kuko bengine watu utaona naandika comment anasema oh, uko nasema bongo. Unacheza na huu wakati wa internet. Hii génération ya internet haiko tena sawa vile vya zamani benye mlikuwa mko na uana, mlikuwa mko nafanya massacre mugizagiza, batu habaone. Juu batu baone mpaka enquête ifanyike. Najua enquête ifanyike, kama hamuyabaruhusia hamutapita. Sasa hivi ko génération ya internet, ungali nafanya huko na wazia abakukuona, kumbe balikufilmer zamani hata musaa mètre na balisha bipublier zamani bilishaonekana. Sasa kama mko nafanya, kama mko na waza kuko vitu venye mtafanya vitakuwa secret, basi mnajidanganya sana. Ndugu yangu, Angola banafukuza Bashinwa bote. Donc nchi ya Angola, viongozi ya Angola balibapatia 24 heures bakwe balisha toka bote munini mu Angola. Angalia video uone kidogo, afu tu commente nyuma.
Dívida então com esse chinês é de quanto? Que não acaba. Vejam aqui caravana dos chineses. Essa dívida é de quanto? Bye bye. Essa dívida é de quanto? Angola então deve quanto é na China que não acaba? Vamos então. Mas Angola então deve quanto é com os chineses? Bye bye. Dívida então é de quanto é? Dívida então é de quanto é que temos com esse país que nunca acaba, ué? Dívida então é de quanto é que não acaba?
Essa dívida nunca vai acabar.
Essa dívida não acaba. Essa dívida não acaba. Essa dívida não acaba. Essa dívida vai acabar que dia? Essa dívida não acaba. Dívida então é de quanto é? Não vi mais. Essa não sai da obra, a obra acabou o contrato.
Essa dívida não acabou ainda.
Me explica, para ti essa dívida é quanto que eles têm com esse país?
Nunca vai acabar essa dívida.
Para ti a dívida que a China tem com Angola, Angola tem com a China é de quanto que não acaba?
Falta pouco, falta pouco, só 3 meses.
3 meses de dívida. Dívida de quanto é, Mocoda? Consegues imaginar essa dívida que não acaba?
Epa.
Explique não coxa aqui.
Essa dívida aqui que está aqui.
Aí, o pagamento é onde?
Bashinois bamekimbiziwa Angola juu ya maspoliation na kuleta désordre, kwenda na chimba mamines mu désordre yenye habayakuwa autorisé, maana yake kufanya kazi yote, donc commerce yote ndani ya vile banaanza nyanganya na bananchi kupika mandazi, mabeignets, Kuuzisha kalanga, kuchoma mihindi ndani ya barabara ya Angola. Sasa viongozi ya Angola baliona sema hapana, c'est trop. Njo bali bapatia 24 bote mu 24 heures bakwe baisha toka. Njo gisu kuna baona kila province, kila vile bote biko naenda, maanake hakuna nani Chinois wa kubakia mu Angola. Unajua ndugu yangu, kuko mainchi yenyewe inapanaka ordre na watu banasikia hivi, njo inchi inapasha kunini, inapasha kusauver bananchi. Angalia hapa Chinois vitu wenye balifanya hapa sasa hivi ava hii vita ifike Bukavu. Na waza munakumbuka kama Bukavu bali bakamataka na malengo ya oro. Gouverneur Purusi huyu Purusi alibakamataka na malengo ya oro, alibakamataka na 800,000 dollars cash. Na waza ile video mpaka leo hata ukienda munini mu TikTok utaipata video iko. Lakini nini nyeri fanyikaka? Baka bipitisha pitisha tu kuma media kusema sema, après siku kidogo e bwana Purusi alikia kubalibere bale batu. Sie population hatukujuaka bilipita je, donc bilianza aye na bikaishia aye. Unaona, na aba Chinois balienda na malengo ya oro na franga yabo ilipare balilipaka tu montant moa hivi, après tukubapitisha ku media bikaishia kule. Hii désordre hii yenye ba Chinois biko nafanya manchi za batu njo désordre yenye ba Angolais banakatala. Unaona Angola, donc bale benzetu banajielewa kidogo. Na wazo unaona hapa sasa hivi kulipita nini marche moya ya grave yenyewe. Mnasemaka tu oh, Kongo njo bana piaka. Ilikuwa pillage ya ajabu. Pillage ilikuwa systématique mu mavile, nawaza bilipita na kuma television internationale, kama anafikiria kuko watu wenye balibionaka, baliona situation gisi ilikuwa. Lakini hapa Chinois ukiona bitu wenye bako nafanya hapa kwetu Kongo ni grave. Mi nimeona Chinois, tuko nabaona hapa ma video za mingi ku Malubumbashi. Huko naona Chinois anaenda kuobliger nani FARDC, ana oblige basoda bamupige Congolais fimbo juu alifanya kakosa kadogo tena ku carrière ya bakongole. Na hivi bi FARDC binakamata ndugu yabo Congolais binaanza kumuchapa. Chinois njoko na iko na sabia mpaka Chinois anasema fimbo inaenea nabyo binaacha. Angalia bubumbafu na bujinga ya pata pale. Ni nchi gani yengine yenye utenda kumanipuler soda we mugeni? We mugeni utoke ku nchi yako, ulikuya hapa kutafuta maisha mu vya mamine, uanze kumanipuler basoda juu biko nafasi sécurité pale, baanze pika bakongole. Unakuya kuta kosa gani? Hakuna ta kosa. Sengine mtu aliiba 1 kilo ya nini ya minerai, bako natumikisha batu bila kubalipa, na kama batabalipa ni tuma miete, manake tuma folare. Batu biko natumika kazi sawa barobo, bile tu bya bashinwa byenye munajua bya kutumikishana sawa barobo, na hakuna kenye kitalipiwa. Sasa hapa kwetu Kongo bashinwa biko natumikisha batu sawa barobo, hakuna kenye batabapatia. Na shinwa mtu akijisema ako kusema sema anatafuta kujitetea, ale banapana ordre bampige fimbo, bampige fimbo. Unaona na ba FARDC banampiga fimbo grave. Ulishabiona wapi mwinchi gani yenye weye mugeni utakuya kuanza kumaltraiter bana inchi wapi? Wewe unafikiria wewe Congolais, wewe Africain utaenda Chine juu kama uko na kakazi uko natumikisha kule, uko natumikisha ba Chinois, wewe utaweza kutuma soda, unaenda kumanipuler soda wa Chine aanze kupiga bandugu yake ba Chinois, na ule soda utamuona wapi? Si buelewele hii yenye inaala ndani ya hii nchi, nchi inakufa benye banayua ni viongozi. Utaniambia ile bitu ba viongozi ya baone, si video ziko natembea, raporo bako napata. Me wakati ile événement iko nafanyika ndani ya nchi, kashino bakika interpeller ale kanenda tukupana montant mwa kidogo, na unaona kiongozi lunanyamaza kimya, lunaitika bandugu yake bakuwe sijue kama maltraité, naye ananyamaza jua kale kamontant kenye balimpatia. Na njo maana bakongole tant que habaya changer mentalité, mambo ikiingali itakuwa mubaya tu. Juu kuko bibatu vyenye havijielewe ndani ya hii nchi yetu, magumu iko mingi sana. Maana yake malgré tuko na kwa tunasema tu habari ya vita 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 M23 vita M23, bulashete yetu na bwizi nje iko natuma si hii nchi yetu kona haribika sie peke. Juu kuko batu biko na maromu baya moya yenyewe, sijue niseme nini. Kongole ko naitika kusacrifier mwenzake juu ya kamontant kenyewe banamupatia kusacrifier. Mimi nishawahi kuona ndani ya Afrika Ile haikukuwa Kongo maraba, nawaza ilikuwa mwa hii mainchi ya Makamerun, juu Bakamerune nabo na Bakongole ni sawa tu, désordre iko mingi. Et d'ailleurs nawaza munaona kipresident ka Cameroon, kipapa kia nonandeza kinasema hakitatoka ku pouvoir, hakiwezake tena kutembea, hakiwezake tena kusema, kinaanza sema sauti haitoke tena. Imagine mtu anonandeza mwa hii génération, lupapa lwa nonandeza, munawaza lutakuwa tena na nguvu gani ya kuendelea kuwa président? Unaona kama ni désordre. Nimeona kule Kameru Chinois anafanya dégâts kuma carrière, anaua mutu, hakuna kikilifanyika, bali kuya kabeba kashinwa kakatomboka ajabu, kashinwa kakatomboka ajabu, bali kabeba kule kakapana tu pesa bikaishia, na siku kidogo kakarudia tena pale kukwele carrière, kakaanza kumanipuler bengine. Unaona, nimeona mie Chinois hapa Kenya, Mushinwa Chinois iko na critiquer président wa Kenya huyu Ruto, iko na muita asema ule ni makako, mimi siwezi kwenda kusimama mbele ya makako. Unaona, na habakukafaa kitu kale kashinwa, iliomba tu bakafaa tu macoopération, kisha ambassade ya Chine ikakatia mwavyo bakakarudisha bila kukafanya kitu. Iko na mutukana président hivi, nasema ni kima ule, kima ule makako ule, atanifaa nini? Bana muuliza wewe, maana wewe uheshimie président, sa président gani? Ule kima ule makako ule, mimi niende naye wapi? Ule monkey. Unaona? Manake ba Africain mimi sijui kama tuko na problème gani. Tuko na problème gani? Angalia wenzetu wenyewe wanajielewa. Magumu inaweza kuwa, problème inaweza kuwa, mais hapana ya mpaka na ba étranger, bi étranger anatoka kuinchi yake mbali, anakuya anaanza kumanipuler batu na basoda benyewe, sijui kama ni njala, kama ni kitu gani. Mtu kunapokea salaire mais unapenda uanze sasa kuingia mu mamafia za kuanza kuwa naua bandugu yako, za kuanza kuwa napiga bandugu yako mafimbo, za kuanza kuwa natesa bandugu yako, kuba maltraiter juu ya 100 francs yenye kashinwa kako nakupatia. E daire bale bashinwa bale batu kama kuko batu benyewe habapanake ni bashinwa bo banakopera katuna leta kule kuleta njo kwenye banaenda kukopere na viongozi, lakini hawa watu bachini hawezi kukupatia kitu kia maana. Lakini huko nashangala mutu Chinois na ana manipuler soldat wa FARDC. Kama munakumbuka bien hizi macarrières zisiko kuko nani Katanga, Kabila alitoshaka banani ba JR njo balikuwa na sécuriser banani ba Chinois. Bale ba JR balikuwa na maltraiter ba Congolais ajabu. Congolais akitema hata mate hivi ni fimbo. Donc Chinois iko napana ordre bampike fimbo, na unakuta ba JR banamwikalisha, banamulalisha mwanaume, bibi wa bwana wa bibi, donc bwana wa batu, baba wa batoto, banaanza kumutwanga miti pale munini mu barabara kati ya batu sawa nyama. Hii ni buwelewele na ni bumbafu yenyewe, sijue itaishaka siku gani mu Kongo. Donc huko unaona kama problème ziko tu ngambo yote, na hii problème iko nafatana na esprit ya bwizi. Batu banapasha kujielewa. Unaya bakongole ba mingi banawazaa kama magumu iko tu ndani ya Kongo. Edaere tukiangalia bumaskini bwenye buko ndani ya hii Kongo. Kongo tunaishi mzuri sana kushindia manchi zingine. Hizi manchi zenye uko nasikia hapa. Mimi naweza kukupeleka Kenya, utakuta mtu mwenye hayagusaka 10 dolari depuis azalike, 10 dolari ya cash. Mais anapataka tu tule tu valeur ya ma 3 4 dolari, anaishi mtu nyumba maana tu ukiona hivi mtu yeyote anafanana bulongo. Nitaweza kukupeleka hapa Rwanda uone gisi batu biko nateseka. Mnazania kama magumu mnakuwa tunayo Kongo ni esprit ya bwizi tu, sababu kama haingekuwa esprit ya bwizi sino sie bakongole hatuwezi kuwa na tesa batu vile. Muima nchi yote yenye inatuzunguruka hapa kuko bumaskini moya yenyewe, ukiona hautaitika. Ukiona tu mwenyewe utasema sie Kongo vraiment tukingali bien. Hata ba maskini ba hapa kwetu Kongo unakutani ba maskini lakini banavala mzuri, donc banaonekana kidogo. Kuko ba maskini ba mainchi zingine hapa, mainchi jirani hizi zinatuzunguruka, ukiona utasikia machozi na kutoka. Tuache esprit ya mubaya bakongole, tutumikie nchi yetu, tupendane, tuwe umoja. Bila ile vraiment tutaendelea kuteseka, itakuwa ni magumu sana ndani ya hii nchi. Kama leo tunamuuliza gouverneur Purusi atuambie procès ya bale batu juu balisemaka bana bafunga iliishiaka wapi na bako wapi bale batu. Unawazia gouverneur Purusi atatuambia kwenye bale batu biko? Atatuambia si ni pesa tu njoo yenye balikula e daire hata na kubafunga peut-être kubafungaka ilikuwa tu ni kupitisha ku media, media ione kama Vraiment justice ama service sijue kama ya renseignement kama na sécurité inaanza tumika, lakini hakuna kitu. Utakuta pale ni bumonta tu, sababu bali bafungaka na 800,000 dolari ya cash. Utaenda ona bali bapatiaka hata 100,000, binaishia kule, banagabulana, binaishia kule. Na hii njo bwizi. Unaonaka tu banafunga batu na banabafunga na bitu ya suspect, balikuwa na chimba mamines illégalement ndani ya Congo, lakini suite haikuwake. Suite hamuwezi kuiona na hamuwezi jua bilishakae. Selon we mwenye uko unanifuata unawaza bineshakae. Sini nani corruption tu njo iko naendelea. Wakati mtu anafanya kosa, ule étranger anakuya illégalement, anaanza chimba minerai na anapata malingots d'or, franga zenyewe biko na franga zabo ziko nafikia Rwanda, zinatoka Rwanda banazivusha Congo, zinaenda banaanza fanya mamines huku mumapori ya nini ya Sud Kivu, banapata malingots d'or banakuya nayo, kisha munabapitisha tu kumediasi, tunabakamata siku kidogo banapotea, suite hakuna. Batu benye balipasha kuwa condamnés, kama ni nchi yabo ikiwa kubadéclarer, balipe sawa gisi l'État ama justice sheria inasema, lakini munabaonesha kumédia, après kubaonesha kumédia bale batu banapotea, bana disparaître munini munatire, inamaanisha nini? Donc ni bwizi kingali naendelea ndani ya Kongo. Hii ni kitu mubaya sana yenyewe itafanya nchi yetu haitatengemala juu batu habajielewe. Unayoa kubichwa kukikufa, kukichwa kukikufa, ndugu yangu, huku kumatako itakuwa ni hatari, ni kifo tu. Na shida ya aba bamwizi njo bakwanza banaendaka nasema sema batu changement de mentalité. Mwizi iko nakuya kukwambia weye, anakuya kukupatia weye nini, iko nakuya kubapatia remarque, anakuya kwanza kutomboka mu population, changement de mentalité, changement de mentalité. Ye mwenyewe anaishi na pesa za kuzulumu, pesa za bwizi, pesa za damu, pesa za kunyang'anya, kisha iko nakuya kuambia batu changement de mentalité. Mwizi wakati ya nini ya vote njo banakuyakuya banabadanganya na tumachumvi, tumatricot, tumabitu gani kupesa yenye baliiba, pesa yenu ya bakongole yenye baliiba, banakia banyang'anya na matricot na machumvi na bakongole benye habajielewake yo biko napigania mangumi tricot. Unaenda kuvoter mtu juu balikupatia katricot, katricot kama ni ka 1 dollar, juu aliandikisha, anaenda pale banamutilia logo ya sura yake, batu banaanza pigana mangumi. Vraiment ndani ya hii nchi tunapasha kujielewa. Kama tutabakia na hii mentalité, vraiment magumu itaendelea juu ile esprit ya kukuwa nauzisha bengine, esprit ya kuwa na sacrifier ndugu yako juu ya kakitu kadogo, vraiment ile ni esprit yenyewe haiwezi jenga nchi hata kidogo. Esprit haiwezi jenga nchi hata kidogo. Nimeona Ghana, député alikuwa ka voté, anaenda miaka 5 anajikalia kule, hakukumbukaka bananchi. Wakati tena miaka 5 inaisha, banakuya banaanza vote, ye ule anaenda kuya na gari mwa ile village, anayaza amo masaki ya mchele, njo anakuya anaita batu, anaanza bagabulia kila mtu saki. E bwana, ule bwana balimupitishaka mbio, mchele yake bakairudisha, gari karibu baichome. Maana yake ule bwana aliponeaka chupochupo kufa. Na ile ililetaka leçon. Mimi nawaza watu ba mingi balionaka ile video, ililetaka leçon wa politicien ya Ghana, maana yake ni grave. Ule bwana aliponeaka chupuchupu kufa, alikuwa amekufa bien. Banaume balisimama na miti tu chakula twenye aliletaka. Imagine analeta kila mtu bampatie saki ya mchele. Ingekuwa ukwetu Kongo kwenye batu biko na fia tricot, batu biko na fia kasachet kachumvi juu ya kuvoter, batu biko na fia 1000 francs au 5000 francs, batu banaenda uana. Sasa saki ya mchele ingekuwa je? Si ingekuwa ni kuuana kabisa, kuchinjana. Banduku, tujielewe. Na yo batu ba mingi batakwazika juu ya hii video, batakwazika juu ya kusema ukweli. Mais ni bora ukwazike, lakini ukweli usemeke, peut-être italeta changement ndani yetu. Tuache kuwa balâches mpaka mwa ile ni.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kushinikiza